Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, ameweza kutufikisha katika siku nyingine, ikiwa ni katika majadiliano ya kila siku ya kujifunza neno lake kupitia huu mwongozo ambao umewekwa na kanisa, ambao una jina maarufu ambao unaitwa Lesoni, lakini ni mwongozo wa kujifunza Biblia, tena tunajifunza ni mwongozo wa watu wazima. Kabla tujaenda mbali, ningependa tuweze kuomba kisha tuweze kuona nini ambacho leo tunahitaji kukijadili baada ya kuwa na mifululizo ya masomo kadha kadha katika wiki hii. Hebu tupate kwanza ombi kisha tuweze kuwa na mjadala. Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umekubali kutuongoza, umetuvusha huku na humo duniani, na hatimaye siku ya leo umetuwezesha kuja kujadili neno lako takatifu. Tunaendelea kualika sisi pamoja na mtazamaji wetu, hebu akili zetu zikaelekee katika neno hili. Kubali kuturahisishia haya maneno yakapate kufanyika kwetu na yakapate kutusaidia na tukayaishi, ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amina.
Ndugu mtazamaji, kama utakumbuka vizuri, wiki hii tumekuwa na somo la pekee sana ambalo ni somo la 11 linalosema kumwonea Mungu shauku katika Sayuni. Na ni moja ya somo zuri sana ambalo linaonyesha kumtamani Bwana. Yaani kuna wakati unatamani uwepo wa Bwana maishani kwako. Kwa hiyo ni somo ambalo lilituhitaji shauku yetu, yaani kutamani kwetu kuwa ni kumtamani Bwana, kama ambavyo tumekuwa tukitamani vitu mbalimbali ambavyo tunaona vina manufaa, lakini somo hili lilijengeka katika kichwa ambacho kilisema kumuonea Mungu shauku. Na kabla tujaenda mbali zaidi, nikukumbushe fungu la ukalili lilitoka katika Zaburi ya 84 fungu la pili. Natamani ukalili fungu hilo kwa ajili ya likujenge kiroho, maana unajua mafungu haya ni ya kukalili, lakini mara nyingi sana tumekuwa tukiyasoma. Kwa hiyo naendelea kusisitiza na kukutia moyo ndugu mtazamaji uweze kuyakalili mafungu haya yaweze kukusaidia. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Nilikuwa ni lesoni ya pekee sana ambayo siku ya jana, siku ya Jumanne, tulikuwa na somo la pekee ambalo lilisema Sayuni maskani ya mataifa yote. Na somo hili kama utakumbuka vizuri lilikuwa linatoa ubaguzi. Kuna wakati watu walifikiri kwamba ni Sayuni ni kwa ajili tu ya watu wachache, lakini somo hili likatuonyesha kwamba Sayuni inapaswa kuwa maskani ya watu wote. Kwa hiyo ni somo la pekee sana ambao tuweza kubarikiwa. Labda una jambo lolote ambalo unataka kusema katika somo hilo kabla tujaenda katika somo la leo?
Naam, labda kwa kuongezea tu tuliangalia kwa ujumla tunapozungumzia Sayuni kama maskani ya mataifa yote, tukajaribu kuielewa kwamba kwa ulimwengu huu wa leo tunapoizungumzia Sayuni, hatuzungumzii Israeli tu. Tunazungumzia kwamba Sayuni inakuwa ni sehemu ambapo kila taifa, ukija kitabu cha Ufunuo inatumia neno kila taifa, lugha na jamaa. Yaani haina ubaguzi, kila mtu anao mwaliko kuhudhuria au kuwepo ndani ya Sayuni ya Mungu. Yaani nisiende mbali sana, kama kuna mtu atataka cha ziada arudi siku ya Jumanne, hapo mambo mengi tuliyajadili.
Endelea kubaki nasi ndugu mtazamaji katika kipindi hiki pendwa. Hiki ni kipindi cha kujifunza Biblia kupitia mwongozo ambacho kinakuijia kila siku saa 2 usiku. Na kama ilivyo desturi yetu, huwa kuna namba ambayo inapita katika screen yako, namba ambayo unaweza ukaitumia kuuliza maswali, namba ambayo unaweza ukaitumia kuchangia, namba ambayo hata kwa ajili ya maombi. Kuna watu ambao wanahitaji maombi, kuna watu maalum ambao wanaweza kufanya naye maombi. Kwa hiyo itumieni namba hiyo, usiache iweze kupita bure. Pia tunaendelea kusisitiza na kushauri, endelea kualika marafiki na marafiki wengi waambie ipo channel ambayo tunapaswa kujifunza kila siku lesoni pamoja nayo, ambayo ni SDA SakinaSdaChurch. Utakapopata marafiki kadha kadha, waalike ili waweze kujiunga na tuweze kumtukuza Mungu kwa kupitia channel hii ambayo inakuwa kila siku kukuletea kipindi kizuri cha Lesoni Jumanne. Leo ni siku ya Jumatano ambapo tunasoma nasema usalama na amani ya Sayuni. Na usalama na amani ya Sayuni, kwa lugha nyingine fupi ni kama mwandishi anajaribu kutuonyesha kwamba kimbilio la Sayuni ni wapi. Kimbilio la Sayuni. Kwa hiyo tunataka kwenda kuangalia siku ya leo Zaburi ya 46, na ningependa tuweze kusoma hii Zaburi ya 46 Fungu la kwanza hadi la saba, kisha tuweze kuwa na mjadala katika Zaburi hii ya 46 fungu la kwanza hadi la saba.
Nitaisoma. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhibika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Asante sana. Utaangalia jinsi gani ambavyo mwandishi anajaribu kuijenga Zaburi ya 46, na utagundua kwamba kadri ya watu walivyokuwa na shida walikuwa na Sayuni ambayo ilikuwa ni kimbilio. Nakumbuka kama tulivyoeleza kipindi cha kwanza, tulisema Sayuni ni sehemu ambayo Bwana alikuwa anakutana na watu wake. Ina maana kama alikuwa anakutana na watu wake, alikuwa anaweza kuwapa kuwa pamoja, kuweza wanaweza kuzungumza, wanaweza kushirikiana, wanaweza ni kusemezana. Kwa hiyo napenda kukaribisha ndugu mtazamaji tunapoenda kuijadili lesoni hii. Na kwa bahati nzuri leo niko na ndugu Brian pamoja na David Machibya, na tunashukuru Mungu leo tumekuwa na mtu mpya kabisa katika session hii. Karibu sana ndugu Machibya, jisikie huru huko nyumbani mwa Bwana.
Asante sana. Amen.
Sasa niwakaribishe tunapoenda kuijadili lesoni yetu, usalama na amani ya Sayuni. Karibuni.
Naam, asante ndugu mwenyekiti. Tunapoanza kitabu cha Zaburi ya 46, nadhani ni fungu moja ambalo watu wengi sana wanalipenda kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Anajaribu kuonyesha mtazamo wake wa Mungu, lakini ukiendelea mafungu ambayo anazungumza hapo chini, anajaribu kuonyesha sasa mataifa yakoje, dunia ikoje kwa hali ya leo. Tunaweza tukazungumza hivyo kwamba dunia leo imeghadhibika, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Nadhani tulipoanza mjadala huu, ndugu mtazamaji, tulizungumza tukizungumzia milima, tukijaribu kuzungumzia mataifa au falme, tunapozungumzia maji, yote haya yanajaribu kuakisi watu. So tunapoangalia Biblia inaposema kwamba maji yake yajapovuma na kuimuka, inajaribu tu kuonyesha kwamba mambo ambayo yanaendelea duniani, mambo mengi ambayo huenda mengine hata yampendezi Mungu. Lakini katikati ya haya yote, pamoja na kwamba dunia imeghadhabika, inafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, bado Mungu yuko katikati yake. Kitu ambacho sana kinanitia moyo kwamba pamoja na kwamba dunia leo imechafuka, mambo mengi yanaendelea, lakini katikati yake bado Mungu yupo na anatenda kazi na watu wake. Hiyo ni kitu kwa ufupi tu naweza nikazungumzia kwa leo.
Asante sana. Kwa hiyo tunaendelea kumuona Mungu ambaye ni kimbilio na tegemeo. Na ukitaka kujua fungu hili lina utamu fulani kwamba watu hawatatikisika, hawatayumbishwa. Ina maana Mungu anapokuwa kimbilio kwako, hata uoga unakuwa ni haupo katika maisha yetu. Ndugu Machibya, nini ambacho umekipata katika somo la leo, usalama na amani ya Sayuni?
Kitu cha pekee sana ambacho ninakipata, kwanza kinajengwa katika maneno yenyewe mawili. Unajua mwandishi ametupatia kichwa cha somo, anasema usalama na amani. Sasa ukiangalia tu maana ya haya maneno na namna ambavyo pia yanapatikana katika hii sura ya 46 Zaburi, utagundua kwamba mtu anaweza akawa salama lakini asiwe na amani.
Asiwe na amani, yes.
Na anaweza akawa mahali ambapo sio salama lakini bado akawa na nini?
Na amani.
Akawa na amani. Sasa ukiangalia kwa uzoefu unaotokea hapa katika huu mji wa Mungu na ambavyo watu wa Mungu wanajivunia kwamba Mungu ni kimbilio kwetu, hawaonyeshi kwamba wapo mahali ambapo hawapatwi na shida, kwa sababu wanasema nchi ijapobadilika, maji yatakapovuma, anataja matukio mengi ya kuogofya katika fungu hili. Lakini wanasema katika hayo yote Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Kwa hiyo tu kitu ambacho cha pekee kwetu wa Kristo ni kwamba Mungu anapotuita, ni kweli tunaweza tukapitia katika nyakati za shida, lakini daima tunapokuwa kwake yeye ni kimbilio letu, ni nguvu zetu. Kwa hiyo tunakuwa na amani. Tunaweza tusiwe na usalama kwa wakati huo, lakini amani ya Mungu inapokuwa nasi, basi tunakuwa mahali sahihi na Mungu anakuwa anatuburudisha nafsini.
Asante sana. Kwa hiyo karibu ndugu mtazamaji, nadhani umeanza kupata kitu ambacho na wewe ungependa kushare pamoja nasi, na kusii endelea kujumuika pamoja nasi. Kama una jambo au una kitu cha kuongezea, endelea kututumia ujumbe, ikiwezekana tumia namba ya simu, au unaweza ukachati katika maeneo yale yanayoruhusu kuwepo na mjadala. Kwa hiyo tunakualika. Lakini kitu ambacho napenda kumwambia ndugu mtazamaji, unajua Mungu anapokuwa kimbilio na tegemeo haimaanishi kwamba tutaepuka majaribu. Majaribu yanaweza yakawepo, ni sehemu ya maisha, lakini kuyumbishwa hatutaweza kuyumbishwa kwa sababu utakuwa katika, yani unakuwa umeshikiliwa na kitu fulani, yani Mungu anakuwa ni ngome. Unajua unapokuwa katika ngome, hata kama inapotokea tuseme earthquake nini, tetemeko linapotokea, tetemeko likitokea utatetemeka, lakini utakuwa salama ndani ya ngome.
Tetemeko.
Kwa hiyo hii inamaanisha, inatuambia nini? Kwamba pamoja na Mungu kuwa kimbilio kwetu, tusije tukafikiri kwamba sasa tumeepuka mashambulizi ya shetani. Ndio maana Mungu anakuwa kimbilio ili aweze kutusaidia haya mashambulizi ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo wakati mwingine usije kuona sasa mbona Mungu amesema ni kimbilio lakini shetani kaniandama. Kumbe sasa ndio unatakiwa ukimbilie katika kwake yeye ambaye ni kimbilio na ngome. Kwa hiyo utagundua kwamba wana wa Israeli katika Zaburi 46 walipokuwa na shida walikuwa wanamkimbilia Mungu. Sasa mimi na wewe tunapokuwa na shida tunamkimbilia nani? Utaangalia katika maisha yetu mara nyingi tumekuwa na changamoto, mtu mwingine anakuwa na vimungu vidogo vidogo. Changamoto zinapozidi katika familia, mtu ananyanyua simu kwanza kumpigia ndugu kumuuliza, lakini anashindwa kuelewa kwamba wa kwanza anapaswa kuwa kimbilio ni Mungu. Kwa hiyo ni somo ambalo limejengeka likituonyesha kwamba kwa Mungu sio tu utapata amani, utapata na usalama. Unaweza ukakimbilia mwanadamu ukajikuta umepata usalama lakini amani ikakosekana. Lakini ukienda kwa Mungu, Mungu anakurejezea vyote viwili. Niendelee kuwakaribisha kama una mchango au jambo lolote ambalo unahisi unaweza kuongezea kabla tujaenda kuhitimisha somo letu.
Labda kwa kuelezea ni kuna maelezo ambayo nimeyapenda katika lesoni hii. Inasema hili linaonyesha kwamba amani sio matokeo ya kuwepo kabisa kwa kutokuwepo kabisa kwa majaribu, bali ni kipawa cha Mungu kwa watoto wake wanaomwamini. Imani kamili kwa Mungu inaweza kumfanya mtoto wa Mungu kuwa na amani na usalama katika dhoruba. Imejaribu kuweka mfano ule wa Yesu katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 23 hadi 27, pale ambapo inatokea dhoruba na wanafunzi wake wanaanza kulalamika, lakini Kristo anakuwa amepumzika. Hiyo picha ukichukua alafu ukaichukua na kichwa cha somo, inajaribu kutuonyesha kwamba kuna wakati ambapo tunapitia changamoto, lakini Kristo alikuwa katikati ya dhoruba, lakini aliweza kupata nafasi ya kupumzika. Leo hii Ukristo sio kwamba ni wito, yani kupewa amani na Mungu haimaanishi kwamba tumekaa kwenye dunia ambayo huenda maovu yaendelee, huenda changamoto hatuzipitii. Hapana. Kinachoonekana ni kwamba pamoja na kwamba changamoto tunazipitia, pamoja kwamba kuna magumu, lakini hapo hapo kuwa na imani kwa Mungu kunatupa amani moyoni pamoja na zile dhoruba. Huenda hizo dhoruba zisiishe leo, lakini amani ya Mungu inazidi kuwa pamoja nasi. Kitu ambacho pia tunaweza nikakiongezea ni ukianzia fungu la 6 hadi la 11, tunakuja kuangalia sawa, kweli kuna changamoto zinazoendelea ulimwenguni, kuna ghasia zinaendelea katika huu ulimwengu. Lakini je, sasa kwa kuwa Mungu ametupa amani ya moyoni kwamba ataruhusu haya maovu yaendelee, utakuja kuangalia kwamba anajaribu kuzungumzia kwamba vita vitakomeshwa. So tunakuja kuangalia kwamba mwisho wa siku baada ya haya yote kutokea, kwamba kuna wakati ambapo Mungu naye atakomesha haya yote ambayo yanaendelea. Haya maovu kuna siku yatafikia mwisho, na yatakapofikia mwisho swali linabaki kwangu na kwako kwamba je, tutakuwa katika upande upi?
Asante sana, asante. Kuna la ziada lolote?
Labda lingine tunapokuwa tunamwaga msikilizaji, ninapenda fungu hili la Zaburi linavyoanza, anasema msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Wakati wa mateso.
Kama Mungu sio tu msaada, ila ni msaada unaoonekana tele. Yaani umejaa.
Umejaa.
Msaada wa Mungu ni zaidi ya matatizo yetu. Mungu anatupatia zaidi ya kile tunachohitaji. Kwa hiyo hii inatupatia tu faraja kwamba tunapokuwa wahitaji, tunapopitia nyakati ngumu, tukumbuke Mungu wetu ni mkubwa kupita hizo nyakati.
Asante sana. Hivyo ndugu mtazamaji, kumbuka kwamba usalama na amani haupo kwa rafiki yangu, wala haupo kwa mzazi wangu, wala haupo kwa bosi wangu wa kazini, ila usalama na amani inapatikana kwa Kristo pekee. Kama ambavyo somo letu limeweza kutusisitiza, tunapaswa kuweza kutafuta amani na usalama kwa Kristo. Tuendelee kukaribisha tena, kesho tutakuwa na kipindi kizuri. Tunakushukuru kwa kuweza kujumuika nasi, tumejifunza pamoja na tutafurahi sana tutapokuwa tunaendelea kupokea feedback kutoka kwenu. Mungu akubariki sana. Tunapoenda kuhitimisha, tupate ombi kutoka kwa Machibya.
Tuombe. Utukuzwe Mungu wetu, jina lako takatifu lihimidiwe. Asante kwa namna ambavyo umejifunua tena kwetu siku ya leo.
Tunakusihi ukatusaidie tukadumu kutegemea wewe, tukazidi kuwa karibu na wewe katika nyakati zote, hata tutakapokuwa tunapitia nyakati ngumu, basi wewe ukawe kimbilio letu. Tunakushukuru kwa umetusikia, mbariki msikilizaji. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.